Tano tu hali.
Tuko sawa? Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na historia, tueleze kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye soka letu. Boss, asalamu alaykum.
Kumsalam, kumsalam. Hali vipi sheikh?
Wewe unaona upo kwenye vazi adhimu kabisa.
Alhamdulillah. Leo Ijumaa, Sheikh, Ijumaa karimu bwana.
Saleh, tuzungumze kuhusiana na CEO. Umempokeaje CEO Amani katika Amani Kajula baada ya jana kutambulishwa kuwa CEO mpya, na unaamini anaenda kuvaa vile viatu ambavyo viliachwa na Magoli, Senzo Babra, na yeye ndo mwenye jukumu sasa?
Kwa kweli kwanza mimi kwangu imekuwa ni surprise kwa sababu nilipata taarifa za Simba wanatafuta CEO nchini Zambia, na kwa sababu walikuwa wakiamini ma CEO kutoka nje ya nchi wanaweza kuwa bora zaidi ukilinganisha na ma CEO hapa kwetu, lakini baadaye nimeona amemchagua Imani Kajula, CEO ambayo mimi ukisema naamini anaenda kufanya vizuri zaidi. Vizuri zaidi kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye amefanya kazi kwenye makampuni makubwa kwa maana ya corporate, kitu ambacho Simba wanataka kukifanya, na ukipata CEO akiwa na connections ni rahisi, kwa sababu Imani akiwa na amefanya kazi na CRDB, amefanya kazi na Benki ya Posta, amefanya kazi na NMB. Na ukiachana na hivyo, unikukumbusha wakati akiwa NMB ndio ilikuwa inadhamini Taifa Stars. Pamoja na hayo, Imani amesha kuwahi kufanya kazi na Simba kwa ajili ya tamasha la Simba Day. Yeye ni kati ya watu ambao walilitoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, kulitafutia wadhamini, kulitengenezea strategy kwamba kina nani wa perform kadhalika na kadhalika. Na ukiangalia kwenye ule mfumo ndio baadaye wamekuja wakaiga na klabu nyingine, mfano Yanga na Azam na wenyewe wamekuja wamefanya na kadhalika. Kwa hiyo ndani ya ile kuna ubunifu wa Imani Kajula pia. Kwa hiyo naamini kabisa ni CEO ambaye anakwenda kufanya vitu vikubwa Simba. Kikubwa uongozi wa Simba umpe niseme nini, ushirikiano. Lakini nilichokuwa nakiangalia kingine kwa watu wa kariba ya Kajula, kwa sababu ni mtu anaujua vizuri mpira, ni mtu anajua vizuri Simba, anajua ligi kuu Tanzania bara pamoja na timu nyingine za ligi kuu Tanzania bara na mpira wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ni mzalendo. Inawezekana safari hii akisaidiwa, akapewa ushirikiano na akafanya vizuri, maana yake itawashawishi watu wengine wenye kariba yake kuona kumbe unaweza ukafanya kazi kwenye mpira kwenye klabu kama Yanga na Simba. Na nafikiri ndio utakuwa mwisho wa kwanza kuwa tunaajiri ma CEO kutoka nje, kwa maana ya kuangalia Zambia, kuangalia sijui South Africa kadhalika wa kadhalika. Na naamini kabisa wako vijana wa Kitanzania watakuwa wanaweza kuifanya hiyo kazi kutokana na uzoefu wanaopata waliopata kutoka katika makampuni makubwa mengine ambayo sio ya mpira.
Lakini CV yake kisoka la Afrika imeonekana ni ndogo sana, kitu ambacho watu wengi wakawa wana hofu tofauti na Senzo ama Magoli au alivyokuwa Andrew Ntime wa Young Africans.
Hata Babra CV yake haikuwa kubwa kwenye mpira wa Afrika. Mimi naweza nikasema Senzo CV yake ilikuwa kubwa, lakini kwa nini alikifanya Simba? Alifanya kadri ya uwezo wake, ambao naamini Kajula kujifunza hivyo vitu vinavyofanyika kwenye mpira wa Afrika hawezi kushindwa, kwa sababu kwanza ni mtu wa mpira, ni mwanamichezo, ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini advantage atakayoipata yeye ni kuwa na ukaribu na ushirikiano na makampuni mengi ambayo anaweza kayawezesha kuyavuta kuja kudhamini klabu ya Simba, kwa maana ya klabu kubwa za vijana, timu za wanawake, ana kitu ambacho Simba wanakitaka kwa sasa hivi kwa ajili ya kujiimarisha zaidi kiuchumi.
Tuzungumzie issue ya uchaguzi, umeendelea kuwa mgumu sana. Tunamuona mwenyekiti wa upande mmoja, kwa maana tunamuona Murtaza Mangungu, mwenzake watu wamuoni mara kwa mara, kuna zona ukakasi. Kuna watu wanasema kama Mangungu tayari uongozi bodi inamhitaji aendelee kukaa pale.
Mimi sijajua kwa sababu bodi sijaiona ikisema, yani kwa maana ya kauli ikasema sisi tunamtaka fulani. Bodi ipo kimya na nafikiri ndio jambo zuri na ni sahihi, lakini namuona mimi Karua akifanya kampeni sehemu kadha wa kadha, akipita kwenye maredio, akipita kwenye matawi, alikuwepo Dodoma kule amefanya kampeni wakati Simba ilipoenda kucheza na Dodoma Jiji. Kwa maana yake nafikiri yeye ameamua labda kupita njia yake mwenyewe, lakini kwamba bodi imemchagua mtu hapana. Na ungeniambia mimi ni wa advice Simba, Simba nafikiri ni klabu ambayo imepiga hatua sasa hivi. Hawapaswi kuwa na kampeni za kurushiana maneno machafu au matusi, kwa sababu watuletee hoja, watujengee hoja, watuwekee kama mwenyekiti akiingia atafanya nini. Ndio vitu vya msingi tunavihitaji, lakini sio upande mwingine unawatukana wengine au unawadhalilisha wengine, nafikiri sio sawa sawa. Lakini pia wapiga kura, nilikuwa nataka kuzungumza na wapiga kura kwa sababu wao ndio waamuzi wa mwisho kuhusiana na Simba.
Sasa kama wapiga kura watakuwa hawajui wanachokifanya, maanake wao ndio wataiangusha Simba, wao ndio wanapaswa kupima. Na nimekuwa mimi nikisisitiza jambo moja, gumzo la kwamba tunahitaji kuingiza vijana ni jambo zuri sana, kwa sababu wakati mwingine tunahitaji kuchanganya damu, lakini wale vijana tunaoingiza, vijana wasomi wanakwenda pale kuisaidia Simba, pia wapiga kura na wao wanapaswa kutafakari wale vijana wanaoingia, je, ni vijana wanaoingia wakiwa na nia ya kuingia na kufanya vizuri wao wenyewe, au ni vijana ambao nyuma yao kuna wazee wanawapa fedha ya kampeni ili waende pale wakasaidie kufikisha au kufanya mawazo ya wale wazee ambao tunasema tunawatoa. Sijui umenielewa? Kwa sababu nimepata taarifa kuna vijana wengine wanalipiwa fedha za kampeni na wazee. Kwa hiyo tukaingiza vijana pale, wale vijana wakaenda hata kuihamu klabu ya Simba. Wakiihamu ile klabu ya Simba, maana yake watahamu mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Simba wapate vijana ambao wana hamu ya kusaidia mpira kweli, wana ndoto ya kufanya vizuri kwenye mpira, ambao watakuja kuwa msaada kwa Simba, kwa sababu sio kaingiza mtu wa kukuchagua, ukamchagua mtu akuja kukusaidia alafu baadaye akaja kuwa sumu kwako. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kwa wapiga kura watafakari kabla ya kuipiga ile kura yake, kwa sababu ile kura inaweza ikawa faida au hasara kwenye klabu kutokana na jinsi wewe mwenyewe utakachagua.
Nataka tumalize, katiba ya Simba ikoje? Inamruhusu mgombea kuwepo kwenye madaraka yake huku akiendelea kugombea na kufanya kampeni ama imekaaje?
Hii dunia nzima, hii ni dunia nzima. Wakati uchaguzi unafanyika hata hapa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umewahi kusikia rais anatoka? Si anaendelea kupiga kampeni akiwa na bado akiwa rais, si ndio? Akishinda mwingine, si ndio anamwachia mwingine? Wewe ukiona kama unaumizwa sana kwa sababu mwenzako yeye ni yuko madarakani na wewe haupo, basi pambana uingie madarakani. Kwenye kampeni zitakazofuatia utaendelea kuwa mwenyekiti wakati ukiwa mgombea, lakini bado ukiwa mwenyekiti. Huo ni mfumo, yeye anaipata advantage hiyo ambaye anakuwa madarakani. Lakini kwani tumeona wangapi wakiwa madarakani na wanapata advantage hiyo na bado wanashindwa? So badala ya kulalamika, mfano kama upande wa Karua, wao wangeendelea kupiga kampeni zao ambao kampeni sahihi, kampeni za kuambia wana Simba wanataka nini, si umeshaelewa? Ili waweze wakiingia pale kuja kuisaidia klabu yao. Kwa hiyo mambo ya kulalamika mbona yuko madarakani na kadhalika wala haiwezi kuwa na maana, na nafikiri tu wapunguze malalamiko, badala yake waweke hoja na kampeni zao ziwe zina msingi kwamba wanataka kuja kuifanyia nini klabu ya Simba. Hakuna zaidi ya hicho.
Kwenye hapo kutaka kuja kuifanya nini? Wengi tumeona ahadi yao moja ni kuja kumfunga Yanga. Tunaona kabisa tutamfunga Yanga, mwingine anasema tunajua njia wanazopita Yanga. Hivyo unadhani bado watu wapo wanaamini kwamba ili tukuchagua umfunge Yanga?
Ukimwona mgombea anasema mambo ujue anachekesha baraza. Na hata wakati fulani nakumbuka kabla mzee Mangungu naye aliwahi kujisifia hivyo, si ndio? Nafikiri na yeye alikuwa bado hajatulia vizuri, lakini sasa hivi naona sijamsikia hata akisema hilo jambo, kwa sababu wengine nimesikia wanasema, sikia upande wa Karua na wenyewe wanasema hicho kitu ambacho mimi naona kimepitwa na wakati, kwa sababu mimi nakumbuka ilikuwepo kipindi cha kina mzee Dalali, watu ndio wakasema tamfunga Yanga, au upande wa Yanga usikia wanasema tamfunga Simba. Sasa hivi unatakiwa useme utachukua ubingwa, utaiwezesha klabu kuingiza mamilioni ya fedha, kujiwezesha kiuchumi, utaisaidia klabu kutengeneza timu bora za vijana, kununua na wachezaji kwa bei nafuu na kuuza kwa bei kubwa, kwa sababu unazungumzia mambo ya kiuchumi. Mambo kumfunga Yanga na Simba anakuja kama sehemu utakayofanikiwa kumfunga timu nyingine, basi unaweza kuifunga Yanga. Hayo mambo ukiifunga Simba, ukiifunga Yanga ndio inaonekana umefanya vizuri. Yamepita wakati. Nafikiri iliisha kwenye kipindi cha Mzee Dalali. Ukiona sasa hivi mtu anazungumza hivyo, ujue bado anaishi kipindi kile.
Na bosi, niseme asante, nenda kapate Ijumaa.
Shukrani.